Naam, na tukiendelea mbele ni kwamba Wakenya walipokuwa wakitiririka katika majengo ya bunge kumtazama na kumpa buriani rais wa pili wa taifa hili, Rais mstaafu Mwai Kibaki alifika kumuomboleza mtangulizi wake.
Enock Sikolia anaelezea uhusiano wa kisiasa kati ya marais hao wastaafu.
Uhusiano wao wa kisiasa unakita mizizi katika utawala wa rais mwanzilishi hayati Mzee Jomo Kenyatta. Na leo rais mstaafu Mwai Kibaki alitoa heshima ya mwisho kwa kiongozi aliyehudumu naye katika baraza la mawaziri kama naibu wake na kisha kama mtangulizi wake katika kiti cha urais. Kabla ya kufika majengo ya bunge, Kibaki alikuwa amemtaja hayati Mzee Moi kama shujaa na kiongozi aliyekuwa na hekima. Katika maombolezi yake, Kibaki alitaja tarehe 29 mwezi Disemba mwaka wa 2002 kama siku muhimu katika historia ya Kenya. Ni siku ambayo Rais Daniel Arap Moi alimkabidhi mamlaka ya urais baada ya muungano wa upinzani chini yake NARC kushinda chama cha KANU na mwaniaji wa urais Uhuru Kenyatta. Uhusiano wa Moi na Kibaki ulisalia kuwa wa joto baridi kuanzia mwaka wa 1978 alipoaga dunia Jomo Kenyatta. Baada ya kuruka kizuizi cha vigogo wa kisiasa kutoka Mlima Kenya waliotaka kumzuia kumrithi Kenyatta, Moi alitaka kuhakikisha amenata viganjani mwake eneo la kati kisiasa, na uteuzi wake wa baraza la mawaziri ulitoa taswira hiyo. Mwai Kibaki aliteuliwa naibu rais, Charles Njonjo akasalia kuwa mwanasheria mkuu na mwanasiasa wa Laikipia G.G. Kariuki akateuliwa waziri. Uhusiano wa Kibaki na Moi ulionekana kuanza kwa mahanjam, hasa baada ya Moi kushinda uchaguzi mdogo wa mwaka wa 1979. Lakini mzozo kati ya Kibaki na Njonjo uliumbisha uhusiano wa Moi na Kibaki, ingawa Kibaki alisalia naibu wa Moi hadi mwaka 1988. Baada ya uhusiano wa wawili hao kudorora zaidi, Mwai Kibaki aliondolewa kama naibu rais, nafasi iliyochukuliwa na Josephat Karanja. Mbunge huyo wa zamani wa Othaya alijipata katika nafasi ya waziri wa afya, nafasi aliyejiuzulu mwaka wa 1991 baada ya mfumo wa vyama vingi kurejeshwa tena nchini. Kibaki alisalia katika upinzani hadi pale alishinda kiti cha urais mwaka wa 2002.
The people of Kenya have spoken.
Kinyume na matarajio, Moi aliunga mkono azma ya Mwai Kibaki kuhifadhi kiti cha urais mwaka wa 2007 dhidi ya kiongozi wa ODM Raila Odinga. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.